Katikati ya mimea na vijiji, barabara zilizopinda, kuna njia mpya iliyobuniwa ya kusafirisha damu. Nakutana na Gideon Siao anayeendesha shughuli hizi. Hiki ni kituo cha kwanza ambacho watu wengi hutoa damu cha kitaifa.
Kutoka hapa damu hiyo inawekwa kwenye mizani, inapakiwa kwenye mifuko spesheli kwa madhumuni ya kuhifadhi. Damu hiyo inapaswa ihifadhiwe katika hali ya joto ya wastani.
Gideon anatumia aina ya ndege isiyo na rubani kusafirisha damu katika maeneo mbalimbali. Uchunguzi unafanywa kabla ya usafirishaji.
Are we about to launch?
Yeah, now we can launch now.
Let's do it.
All right.
Tunakaribia kusafirisha sasa. 3, 2, 1, tunasafirisha sasa.
Wakati inapofika hospitalini, ndege hiyo isiyo na rubani inaangusha furushi hilo taratibu. Daktari anapokea ujumbe mfupi kumfahamisha kuwa furushi limewasili. Kisha ndege hiyo isiyo na rubani inarejea kwenye kituo.
All the white
Kwenye skrini tunajua kila hospitali tunaihudumia. Alama nyeupe zinaashiria zilizobeba damu, hizi nyeusi zinaashiria zilizowasilisha damu na zinarejea.
Today we are on
Leo tumesambaza kama furushi 30.
Rwanda imeidhirisha kuwa teknolojia hii mpya ni suluhisho la kusafirisha damu barani Afrika.